So let's read Matthew chapter 3, verses 16 to 17.
Hebu tusome Mathayo 3:16 hadi 17.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye."
My son, he's using the Greek, he's using the word huios.
Kwa hiyo Mungu anapomwita Yesu ni mwanangu mpendwa, maana yake anatumia neno hili la huios.
So Father God is announcing to all of the world
Kwa hiyo Baba Mungu anatamka kwa ulimwengu wote
that he is turning the family business, the kingdom of God, over to his huios son, Jesus.
kwamba sasa kazi yote ya ukuu wake anampa Yesu kwa ajili ya ulimwengu.
And if you notice, Jesus never lacked any resources. When he needed to feed 4,000 men or 5,000 men, he had plenty of food.
Unajua kwamba Yesu hakupungukiwa na chochote cha Mungu, alikuwa na uwezo wote, aliwalisha watu 4,000, aliwalisha watu 5,000 bila mapungufu yoyote.
So when Jesus says to his disciples, just like the Father sent me, so now I am sending you.
Kwa hiyo ndio maana Yesu na yeye anasema kama vile Baba alivyonituma mimi, na mimi nawatumeni nyinyi.
What he is doing, he is turning the running of the kingdom of God over to his disciples.
Maana yake alikuwa anachukua sasa ufalme ule wa Mungu, alikuwa anawakabidhi wanafunzi wa Yesu.
So he is also calling you.
Vile vile anakuita wewe.
Becoming a huios does not mean you're male or female. It can be either man or woman.
Kwa hiyo kuwa mwanafunzi, kuwa mtoto wa baba yako ambaye ni Yesu, haijalishi wewe ni mwanamke au ni mwanaume.
It doesn't matter how old you are.
Haijalishi kwamba una umri gani.
There's three things that you need.
Kuna vitu vitatu unavyohitaji.
Do you have faith to receive your inheritance?
Je, una imani ya kupokea urithi wako?
When you have a need in your life, do you have faith to believe God and receive what you need from Him?
Unapokuwa na hitaji, je, una imani ya kumwamini Mungu kwamba utapokea kwa Mungu kile unachokihitaji kwa imani?
The second of all, do you have His character?
Je, una ile tabia inayofanana naye?
Do you love like Jesus loves?
Je, unapenda kama Yesu alivyoupenda ulimwengu?
And the third thing is, do you understand the Bible and the ways of the kingdom and how God's kingdom works?
Je, jambo la tatu, unaelewa jinsi Biblia inavyotuambia juu ya ufalme wa Mungu ulivyo?
Now, some of you are probably already huios sons,
Baadhi yenu inawezekana tayari mmekuwa watoto wa kupokea ufalme wa Mungu.
but others of you he is calling.
Wengine ndio mnasikia kule kuitwa.
Will you become a huios son?
Je, uko tayari kuwa mtoto wa Mungu?
I want to be able to turn the running of my kingdom over to you.
Kwamba wito unakwambia nataka kukupa ufalme wa Mungu, kukupa wewe.
But you must learn to receive your inheritance by faith.
Lakini ujifunze kupokea urithi huo kwa imani.
You must develop my character.
Lazima ujenge, ukuze tabia ambayo inafanana na yeye.
You must learn how I run my kingdom.
Ndio ujifunze namna ya kuendesha ufalme wa Mungu.
So I just want to invite you
Napenda sasa kualika ninyi
to seek the Lord, to examine your own life,
kumtafuta Mungu na kuhoji maisha yako na kukazana kusonga mbele ili wewe uwe mtoto wa Mungu sahihi.
and to press forward to become a huios son. Yeah, huios.
Na kweli sisi ni watoto wa Mungu.
Indeed. Asanteni.
Asanteni sana.
Hallelujah.